Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Dominika ya 15 ya mwaka B wa Kanisa. Tusikilize masomo yanayotuongoza katika tafakari hii.
Somo la kitabu cha Nabii Amosi sura ya 7 aya ya 12 hadi ya 15. Amazia alimwambia Amosi, ewe mwana, nenda zako, ikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko, lakini usitabiri tena huku Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme, nayo ni nyumba ya kifalme. Ndipo Amosi akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nilikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda watabirie watu wangu Israeli. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao. Utukufu ukae katika nchi yetu. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 14. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, utavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri wa Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Shangilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 7 mpaka ya 13. Yesu aliwaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili. Akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, masomo yetu ya leo, hasa somo la kwanza na somo la Injili, yana dhamira kubwa ya kwamba tunaitwa na Bwana Yesu na tunapelekwa kuhubiri neno lake. Tukianza na somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 7, tumesikia wito wa Nabii Amosi. Amosi alitoka Yuda na akatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuhubiri katika Israeli, sehemu iliyoitwa Betheli. Amosi alikuwa mtu wa kawaida kabisa, mkulima, lakini vile vile alikuwa ni mfugaji. Mwenyezi Mungu aliamua kumtumia kutangaza neno lake. Nabii Amosi akaitikia wito huo, akatumwa kwenda Israeli kuhubiri. Hali ya maisha ilikuwaje wakati huo katika Israeli? Hali ya maisha ilikuwa nzuri sana, tunaweza tukasema kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine haikuwa nzuri. Upande ambao ulikuwa mzuri, tunaweza tukasema hivi, kwa upande wa kimaisha, kiuchumi, nchi ya Israeli ilikuwa imeendelea vizuri. Kilimo kilikuwa kinatoa mazao mengi sana, watu wanalima wanapata pesa ya kutosha. Lakini vile vile hata shughuli mbalimbali za kila siku zilikuwa zinaenda vizuri. Kumbe Wafalme wakajenga mahekalu, wakajenga majumba mazuri, na kila mtu, hasa sehemu kubwa ya watu waliokuwa matajiri, wakawa wamefurahia maisha. Lakini kwa upande mwingine hali haikuwa nzuri kwa sababu zifuatazo: kwamba watu ambao walikuwa ni maskini waliendelea kunyonywa. Kulikuwa na hali ambayo watu walinyonywa, walitozwa kodi kubwa, watu wengine waliuzwa kama watumwa kwa sababu ya kukosa kulipa fedha fulani. Wala watu ambao walikuwa ni kama wajane walinyanyaswa. Kumbe hali ilikuwa mbaya sana. Upande wa kidini, makuhani walifanya kazi yao, na mfalme wakati alikuwa Jeroboamu wa pili aliwalipa pesa nzuri sana, lakini makuhani hawakufanya chochote kutamka dhidi ya viongozi wa kiserikali kwamba wabadilishe utaratibu wa maisha, wajaribu kuwatetea wale ambao ni wanyonge, waliokuwa wananyonywa, waliokuwa wanakosa haki zao. Katika mazingira hayo, Nabii Amosi anatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda Betheli huko Israeli kuhubiri neno la Mungu, akiwaambia watu wabadilike. Na ukisoma hata katika somo hili mistari inayofuata, anawaambia kwamba muda si mrefu mfalme yule Yeroboamu wa pili atauawa, watu watapelekwa mateka, na kweli baadaye jeshi la Asiria likuja kuwavamia, wakapelekwa utumwani. Somo hili linatufundisha nini kwetu sisi sasa hivi tunaoishi katika kipindi hiki? Mambo kadhaa. Kitu cha kwanza, tusiruhusu watu kunyonywa. Sisi kama Wakristo, hata kama si Wakristo, mtu anapaswa kuishi maisha ambayo ni mazuri. Mtu anapaswa kuishi maisha ambayo sio ya kunyonywa, mtu apate haki yake. Kumbe tujitahidi, na hasa Wakristo mahali mlipo, kutetea hali ya watu, hasa wale ambao ni wanyonge. Na katika ulimwengu huu, hata katika taifa letu, wapo watu wanaonyonywa. Sasa tunafanya nini ili kuwatetea hao? Tuwe kama Nabii Amosi. Lakini kitu kingine cha pili tunachojifunza ni kwamba tusiogope, tusiogope. Huyu Nabii Amosi alipokuwa anahubiri neno la Mungu pale Betheli katika Israeli, kulikuwa na kuhani mmoja mkubwa sana na mashuhuri ambaye aliitwa Amazia. Alimwambia, ondoka hapa uende kwenu huko Tekoa, Yuda, ukahubiri huko, sitaki kusikia habari zako. Lakini Nabii Amosi alisema hapana, na akaendelea kuhubiri neno la Mungu. Na alisema kwamba mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu, mimi simtegemei mtu yoyote kunilipa fedha. Kama wewe kuhani ambaye ulikuwa aliyekuwa kwani yule analipwa pesa na mfalme, alikuwa huru. Kumbe tusipate hofu yoyote, tumtangaze Kristo. Lakini la tatu, kwetu ambao ni makuhani, hata wafuasi wengine wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati mwingine tunapopata vitu kutoka kwa mfano kwa watawala labda wa serikali au watu wengine ambao labda pengine wanatenda makosa katika jamii, wakatupa pesa au wakatupa vitu fulani, hivyo vitu vinatuziba mdomo na hivyo hatui tayari kukemea yale makosa ambayo watu hao wanaweza kuwa wanayafanya katika jamii. Amazia kuhani katika Israeli alikuwa anapata vitu vingi kutoka kwa mfalme, na hivyo hakuwa tayari kusema ukweli kwamba mfalme atekeleze haki kwa watu. Je, wewe mahali ulipo katika jamii yako unakemea vitu hivyo? Unasema ukweli mara ambapo kuna shida unakaa kimya, au unasema kusudi hiyo shida iweze kutoka miongoni mwa watu? Tujifunze mfano mzuri wa Amosi, na kwa wito wetu tuliobatizwa tumeitwa kwa wafalme, manabii na makuhani. Tutimize wajibu huo, kila mtu kwa nafasi yake, ili ulimwengu huo uwe mahali pema ambapo kila mtu anaweza kuishi kwa amani akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na kufurahia maisha ya hapa duniani. Somo la Injili kutoka Injili ya Marko sura ya 6 ni mwendelezo wa Injili tuliyoisikia Dominika ya 14 ya mwaka B.
Imeongelea mitume wa Yesu walivyotumwa wawili wawili. Kwa nini Yesu aliwatuma wawili wawili? Alitaka kwanza kabisa waweze kufanya kazi yao kwa umoja. Lakini kitu cha pili, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wakati ule Myahudi asingeliweza kutoa ushuhuda wa aina yote akiwa yeye peke yake. Angalau walipaswa watu wawili au zaidi. Kumbe Yesu aliwatuma wawili wawili mitume wake kusudi waweze kuaminika kwamba kile wanachokifanya ni kitu cha kweli na kitu ambacho kina mamlaka. Ni fundisho kwetu pia. Tunatumwa mahali popote katika kanisa, utume tunaofanya kuufanya kwa umoja. Sio kwamba mimi nitokeze peke yangu labda nipate sifa au nionekane nafanya peke yangu. Wakati mwingine tunaweza tukapata kishawishi hicho katika maisha yetu. Na hata wale watu ambao wanatangaza neno la Mungu tuwape ushirikiano. Kila mtu kwa nafasi yake, tukishirikiana, Kristo atazidi kutangazwa kwa watu, neno la Mungu litazidi kueleweka. Lakini vile vile hata katika umoja wetu watu watajua kweli kwamba sisi ni wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kitu kingine ambacho tumekisikia kwenye Injili tuliyoisoma ni pale Yesu anapoambia mitume wake, anapowatuma kwamba wajitahidi wasichukue vitu njiani, mali, makanzu mawili mfano, vitu hivyo si vya msingi. Kwa nini Yesu aliamua kuambia hivyo mitume wake? Alitaka kuwafundisha kitu kimoja, kwamba wamtegemee Mwenyezi Mungu, lakini vile vile wawategemee wale watu wanaoenda kuwahubiria. Tunapokuwa na vitu na mali nyingi, wakati mwingine tunakuwa na maelekeo ya kuona kwamba sisi wenyewe katika maisha yetu tunajitosheleza, na hasa kwa wale wahudumu wa neno la Mungu, wachungaji, watu wanaopeleka neno la Mungu, tusijikite zaidi katika mali. Mali hiyo inaweza ikatufanya tusimtangaze Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ambayo inapaswa kuwa. Mali ni nzuri, lakini tusitegemee zaidi. Lakini vile vile hata wale wachungaji, wale wanaopeleka neno la Mungu, wanapowategemea watu ni kitu ambacho ni cha msingi. Kama nilivyokwisha kusema mwanzo hapo, neno la Mungu linapelekwa na jumuiya nzima. Wapo wachungaji, wapo waamini, basi wote tukishana kwa pamoja zinaonekana kwamba ni kazi ya Mungu katika ujumla wake, sio kikundi tu cha watu wachache kwamba mimi nipate huduma na mimi nisichangie chochote. Kazi ya Mungu inatupaswa tuitekeleze sisi wote. Kumbe tuendelee kila mmoja wetu kumshukuru Mungu kwa nafasi anayokuwa nayo kama Mkristo, kwa nafasi anayokuwa nayo kama mjumbe wa Mungu. Tukubali wito wa Mwenyezi Mungu na tupelekwe kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaendelea na mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Tuendelee kutafakari maisha ya Mtakatifu Yosefu katika familia takatifu, katika suala zima la ukombozi, kazi kubwa aliyoifanya kama baba familia, na hasa kwa wanaume wanaotunza familia, lakini familia zote kwa ujumla. Na tuendelee kuishi maisha yetu kumtangaza Kristo azidi kujulikana kwa wote kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu. Nikutakie neema na baraka katika yale yote mema unayoyatenda, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.